Nimwonee wivu wa nini au wivu upi usaidie nini? Eh? The thing is tupunguze kimbelembele. Tupunguze viherehere.com. Eh? Tupunguze viherehere, tupunguze. Sio kila kitu. You won't, mimi mwenyewe kwenye umri wangu wa miaka 36 bado najifunza, bado nasoma, bado napenda to learn about things. Sasa huwezi just from nowhere ukiamka ukipata idea ya kufanya hiki unataka, idea ya kufanya hiki unataka, idea ya hauwezi, you won't be able to manage each and everything. Duniani kuna mambo mengi. Wewe umetaka, hebu jamani, let's make it clear. Wewe umepiga promo ya one week ukizungumzia Dubai to Dodoma, ukisema unaenda kufungua duka lako Dodoma, umeenda kukodisha behewa, umeweka vijana unawapeleka kwenda kufanya amsha amsha Dodoma, which is a very good promotion. Yani ni njia nzuri ya kupromote biashara. Umewalisha, umewavesha na umeenda ni kulipia nini kile kinaitwa posho. Kwa hiyo umeenda kununua chakula Shishi Food, unaenda kuposti biashara one day only, kesho yake unafungua unakuja kukusanya hela za maafa. No, una shida. But don't you? Hata kama ilikuwaje, mimi niliandika vitu vinavyoeleweka na vilieleweka, sikutukana tu, siku nini, na watu walielewa. Alitoa milioni 5 za maji na juisi. Hivi nyie mnajua maji na juisi ya milioni 5 nyie? Hivi nyie mnajua maji na juisi ya milioni 5 nyie? Anyways, kila mtu ana akili yake kichwani. Lakini sio kwamba eti nimefurahia bidada kupata matatizo. No, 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 hell no. Hell no, hell no. Siwezi kufurahia. Yule ni mwanamke mwenzangu, yuko kwenye uhangaikaji. Basi, kwa hiyo siwezi kufurahia hata kidogo kwamba ameitwa sijui nini. Hiyo haikuwa nia yangu. Nia yangu ilikuwa ni kuelimisha. Nia yangu kubwa ilikuwa ni kuelimisha. Mambo tena ya nani kwenda polisi nini, sijafurahia. Labda ataenda kuhojiwa achiwe, lakini sikufurahia. Basi kama unavyosema wameshaelewa, achana nao, nimemaliza. Labda kama una kitu ambacho una, aya, huyu anasema peleka unafiki wako. Sasa ni unafiki wangu mimi ndo nimeongea na waziri mkuu wa Mwita au? Mimi waziri mkuu na mimi wapi na wapi? Mimi naweza kuwa na nafasi kubwa hivyo? Maji yako pale, maji yako pale peke yako wapi? Ana adabu yule. Ameingia sinya hapa. Yaani pia usiongee sana juu ya Tanzania, hamna freedom of speech. Asante Megi. Alafu mkae mkijua Resty hana chuki na Niffer, ila hapendi mauongo yake. Umemaliza ya lady. Funga hilo. Tufunge mchana hii na hilo la nani hilo? La Iron Lady Ferry. Chuki sina, ila mauongo uongo usitudanganye. Ndio hicho tu. Ndio hicho tu. Na vyerere na visebusebu na vyekemshede mviwekage nyuma. Maana yule ni hero of the nation kupitia mtandao. Na amerudisha matukano ya sisi watu kurudi na matimu zamani yalikuwaga yakapoteaga, yamerudi tena. Sijui unanielewa? Kwa hiyo ndio shida hiyo. Resty, nataka niwe na meno yako kama yangu yana rangi. Dawa nilinunua Marekani, Sensodyne ina whitening, ndio imefanya yang'ae zaidi. Lakini sio za kibongo, za hapa kibongo zinafanya unapata nini ile nini inaitwa yo? Ukakasi inaitwa nini ile? Sensitivity. Unapata sensitivity. Kwa hiyo nunua dawa nzuri yenye whitening. Apunguze kimbembele, kila kitu anajua yeye. Aya. Huyu naye ananitukana. Nani Shanei? Mbona tusi lako la zamani? Da. Mambo haya ya kuitwa huku na kule hataki. Sijui mnanielewa? Anyway, mimi simchuki. Mimi na tabia ya kusema kitu ninachokijua kwa ukweli kabisa. Aya, akaja Skoba. Aku Mungu anusuru, siwezi kukuchamba kamwe. Juma jana umenichamba kidesign. Ukasema watu wazima, wengine watu wazima, nikajua hapo unanipiga nalo mimi. Anyway, msema ukweli ni mpenzi wa Mungu. Mimi sikusema kwa ubaya. Umenielewa eh? Mimi sikusema kwa ubaya. Kuna point nilikuwa naiongea, nasemaje? Matangazo aliyoyafanya Jennifer Lopez kutoka Dubai to Dodoma, that was very good promotion for her business. Ya nini? Ya Dodoma Mall.
Jamani, mabango kutoka hivi amepiga hadi nini, nimeona nimetumia video yuko huko desert. Desert Safari ameshika mabango Dodoma, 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 Dubai to Dodoma. Ameenda amelipia nini hu? Thank you. Lipstick yangu nimepaka leo ni Ruby Pew, Ruby Pew, sio Ruby huu, Ruby Pew ya MAC. Aya. Ameenda amechukua behewa, amekodisha, ametia humo vijana wakapiga mshamsha. Amewalipia usafiri, amewalipia chakula, malazi. Alafu kweli ufungue one day duka, kesho yake ulifunge. Is it about what? Is it about wewe kukusanya hela? Mimi sikuelewa jamani, kwa kweli. Mimi sikuelewa, nikasema udada, mbona ana tabia ya kujump into things? Mbona tabia ya kujump into stuff just kutaka kuonyesha kwamba yeye ndo hard working woman in Tanzania? Kwamba anafanya kazi sana, kwamba ana nini. Huwezi kuinvest duka kubwa kama lile, alafu ghafla ukahamia kwenye kitu kingine. Umenielewa? Utoe vijana uwalipe, waje kupiga mshamsha, ulipe chakula kwa shishi. I don't know, it's my own perception. Umeelewa? Mimi ni mfanya biashara. Kwa hiyo ukienda kufanya kitu kikubwa kama kile, ni lazima hela irudi. Ufanye mpango hela irudi. That is my point. T-shirt yako nzuri, nashukuru. Nimeuziwa na Zanel. Kama umependa na Zanel, ngoja nimtangaze mwanamke mwenzangu. Zanel Bongo Ladies wenu anauza nguo za watu wanene. Maana jana tumetukana tukaambiwa wanene wanene. Kwa hiyo nikashangaa ghafla ameingia kwenye jambo la Kariakoo. Mimi nimeamka asubuhi na post nikaanza kutukana na hao ovyo wa vijeshi wake. Kwa nini una posti? Kwa nini una posti biashara? Kwa jamani, tayari nimeshamka asubuhi, ni Jumapili, nimeomba, nimewadedicatea watu wote wenye matatizo huko ninio. Nitafanya nini mimi Resty Bura kama serikali yote iko pale? Nitafanya nini? Nitaacha kuposti, kaambiwa Jumapili nisiposti. Basi inshallah nikaifuzifuta zile nguo nikaondoka nazo. Nikasema nitaziposti leo siku ikiwa imetulia, lakini nilianza kutukana na viwa vijeshi wake. Yaani nikwambie ni kweli, Jennifer Lopez amerudisha matimu mtukano. Watu kutukanwa, watu kukashifiana, mtandao umerudi kuchafuka kutokana na yeye. Au timu yake au timu yake. Wanatukana sana. Jana nimetukana lakini ukweli mmeuona. Haya, niombeni msamaha. Tukuomba msamaha wewe kibonge. Kasha yeye mwenyewe kaniita kibonge. Yeye mwenyewe kaniita kibonge. Utafikiri yeye mwenzangu ni mwembamba. Kumbe anaelekea upande ule ule wa kibla. Mmenielewa? Haya, mimi nina wivu. Okay, I care it. Mimi kibonge ndio mwili wangu. Mimi sijui nimekubali. Je, waziri mkuu naye ana wivu? Kwa yeye kupata milioni 37 40 50, waziri mkuu ana wivu? Nielekezeni kwenye hilo. Punguzeni comment za matusi. Angalieni kwa hicho, angalieni mkiwa mnaelekezwa kitu. No research, no right to speak. Ujui kama ujui ndo ujui. Yaani ujui. Umeelewa? Yaani usingeingilia ingeishia pabaya sana, umemsaidia, wanaishia kusema ana wivu na chuki. Sijui ni wivu gani. Hebu nielezeni ni wivu gani? Unamfuatilia sana. Sio unamfuatilia vitu vyake yeye mwenyewe anataka watu wavione. Na kwa sababu mimi ni mtu ambao ni opoza wake, watu wananitumia. Sasa mbona yeye jana ameingia kwenye live yangu? Nani anamfuatilia mwenzake? CJ Store. Yeye kaingia kwenye live yangu. Mimi siwezi kuingia kwake kwa sababu yeye ndo alioniblock. Mimi nikajua kumbe mtu akikublock umuone, kumbe yeye anaweza kuniona. Nani anaingia kwenye vitu vya mwenzake? Okay? Jamani, kwa hiyo ndio hivyo, punguzeni matusi, punguzeni kejeli, punguzeni sijui nini. Wivu, hivi wivu gani? Wivu gani? Wivu upi? Mimi sijaona kitu ambacho kiko very excited about her ambacho kitaweza kuni wivu. Watu usibonge, wabonge, wanawake wanene jana walitukanwa. Wanawake wanene jana walitukanwa. Tusamee dada, nimeshasamee. Mkongo watoto waelekeze ujuaji mwingi. Sijui unanielewa. Mtu mzima adanganyi. Mmeniambia imemzidi miaka 10. Ndio. 11 na miaka 36. Yeye ana miaka 25. 11. Sasa nitaenda kumuonea mtoto wa miaka 11 kweli? Siwezi. Yaani lazima nitatumia busara. Busara ni hekima niliyopewa na Mwenyezi Mungu kuwa na busara.
Kutumia busara na kuelezea umma vitu vya busara. Yes. Jamani, basi nimeona msiba, nimeona watu wanaenda kuzikwa 13. Umeelewa? Ni kitu kikubwa sana kwenye nchi, watu 13 vijana kufariki. Inaumiza. Kwanza naomba nitoe pole kwa watu wote waliopoteza ndugu zao. Wote waliopoteza ndugu zao kwenye hili janga la kuangukiwa na gorofa. Mungu, Bwana ametoa na Bwana ametoa, jina la Bwana lihimidiwe na wapumzike kwa amani. Yep. Nadhani sina kingine. Yeah. Sina kingine, nimemaliza. Niwatakie mchana mwema, mrudi kazini wengine. What is it, baby? Hey, Ariana huyo. What is it? Na pia I'm just nafanyia kazi from home. I'm working from home, ndio maana mnaniona naambia nafanya kazi. Yeah, nalea pia na mtoto mdogo nalea.
Ongea
Wewe
tele kutoka mchukue kwenye gari. Niko chini.
Bye. Bye guys.